Kazi iendelee. Awali ya yote, mimi kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema, lakini vile vile ameweza kutukutanisha katika tukio muhimu, tukio la kihistoria kwa maana ya kuweza kupokea hii photocopy machine kutoka kwa mdau wetu DERM Electric Company Limited, ambayo ilikuwa ni kilio cha wanafunzi lakini cha walimu wa shule ya sekondari Shinji ambayo ndio imeanza mwaka huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuishukuru taasisi yetu inayohusika na masuala ya usambazaji wa miundombinu ya umeme ikiwemo TANESCO pamoja na REA ambao ni wakala wa nishati vijijini kwa kuweza kuwafikishia umeme kwenye eneo hili la taasisi ya elimu. Natambua katika wateja wa mwanzo kabisa wale 20 ambao wanaweza wakapatiwa umeme wa REA pale ambapo unatakiwa uwashwe kwenye kijiji husika, mojawapo ni shule yetu hii ya Shinji imeweza kufanikiwa kuweza kuwekewa umeme na hatimaye mimi nilikuja kuwasha umeme kwenye shule hii. Nawapongeza sana TANESCO, nawapongeza sana REA. Baada ya mkuu wa shule pamoja na mheshimiwa diwani kunifikishia maombi yao ya hivyo vifaa vya electronics ambavyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa katika kuleta ufanisi wa elimu na kuifanya shule yetu ya Shinji ikiwezekana iweze kushinda si kiwilaya ama kimkoa hata kitaifa. Matokeo ya maombi hayo tulifanikiwa kumpata mkandarasi ambaye yeye alifanikiwa kufanya kazi ya usambazaji wa miundombinu kwenye wilaya yetu ya Ileje, na si mwingine ni DERM Electricity ambaye ametoa ahadi ya kuleta photocopy mashine pamoja na printer, ambapo kwa hii mashine ambayo aliileta kwa kiwango ambacho amekileta, hii inaweza ikatumika kama printer na muda huo huo ikatumika kama photocopy machine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana na kupongeza sana mdau wetu wa maendeleo. Lakini sambamba na hilo, naomba nitoe wito kwa wakandarasi wote ambao wanapewa kazi mbalimbali katika wilaya yetu ya Ileje, ikiwemo kazi za RUWASA, kazi za TARURA na kazi za TANESCO. Ninawaomba sana turudishe angalau asilimia kidogo katika kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo zilizopo kwenye idara zetu ikiwemo idara ya elimu na idara ya afya, kama mwenzetu ambaye mdau huyu kandarasi alivyoweza kurudisha shukrani yake ndogo kwa kuweza kufanya kazi kwenye wilaya yetu ya Ileje na kutupatia photocopy machine ambayo pia itafanya kazi kama printer. Ninawaomba sana wadau wote tuhakikishe kwamba tunaendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo pale tunapokuwa tumepewa kazi mbalimbali zinazofanyika kwenye wilaya zetu zikiwemo kazi za shughuli za maji na kazi za shughuli za barabara, lakini vile vile na hizi kazi za shughuli za umeme. Mkuu wa shule, Mheshimiwa diwani pamoja na safu yako ya uongozi wa kata pamoja na kijiji, tumefanikiwa kupata vifaa hivi ambavyo tumeweza kuvileta, na si shule zote ambazo zimefanikiwa kulipata hii. Inawezekana hii ndio ikawa ni shule ya kwanza kupata mdau ambaye ameweza kuleta photocopy machine. Kwa hiyo imani yangu kwamba ile kasi iliyoanza ya 5G haitarudi nyuma, kwa sababu mkuu wa shule amenipa taarifa katika mitihani ambayo imefanyika katika ngazi ya wilaya, shule yetu ya Shinji imekuwa ya pili. Kwa hiyo ninaamini kabisa hii kasi ya 5G ambayo imeianzisha basi itakuwa ni shule ya mfano katika wilaya yetu ya Ileje, kwa sababu ni shule ambayo imeanza mwaka huu, lakini imeanza tukiwa tumeshawaletea miundombinu ya umeme na leo tumewaletea vifaa ambavyo vitawasaidia kuweza kuchapisha mitihani na kufanya ile mitihani ya papo kwa papo na ya mara kwa mara. Kwa hiyo naamini kabisa maendeleo ya kitaaluma yatakuwa yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Tuseme tu asante. Hatuna kitu cha kukupa, lakini kwa upendo huu wa dhati uliotuonesha, sijui tusemeje. Ungekuwa na uwezo wa kuangalia ni furaha kiasi gani tulizonazo mioyoni mwetu, ungesema kwamba kweli umetufariji sana. Na hivi tunajiona kwamba ni watoto ambao wana mama, ambao hawako peke yao. Watoto wakilia, mama huwanyonyesha. Mama, tunakushukuru. Lakini pia nipende kusema, Waswahili wanasema mtoto anayelia ndiye anayenyonyeshwa. Mama, umetunyonyesha kwa kutujibu kilio chetu na kwa kutufuta machozi.
Jitihada hizi ungeweza kuzifanya mahala pengine, ungeweza kuhamasisha wengine mahala pengine wasaidiwe, lakini ukasema wanangu Shinji Sekondari katika mazingira mageni, ngoja ni wasapoti ili nao waweze kufanya majukumu yao pasipo kikwazo cha namna yoyote ile.